Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu kwamba leo Mungu anaenda kuthibitisha neno la kinywa chako utakalolinena leo juu ya mamlaka yoyote ya falme yoyote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atakuambatanisha na ishara, iwe ni kwenye kazi, huduma, biashara, chochote utakachokinena kitatokea vile vile. Nataka nikupe uhakika mtu wa Mungu kwamba umepewa mamlaka na umepewa kusudi la Mungu, na hakika Yesu Kristo yuko upande wake, yupo upande wako na anaenda kuthibitisha kila neno kwa ishara. Ukisoma Marko sura ya 16 mstari wa 19 na 20, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote, Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kila neno unalolisoma litatenda ishara mbalimbali. Kila chochote utakachokisikiliza na neno unalolisikiliza sasa hivi litatenda ishara za Bwana kwenye maisha yako. Muda mrefu umeteseka, muda mrefu umehangaika, muda mrefu umesumbuka. Leo neno hili linathibitika kwa ishara zitaambatana nalo. Leo unafunguliwa, leo unainuliwa, leo unapata kibali cha Bwana. Leo kokote utakakosimama utajazwa Roho Mtakatifu, utainuka na kuangaza, utakuwa juu, hautokuwa chini, utafanikiwa usiku na mchana, utakuwa nyota inayong'ara, na maisha yako kuanzia dakika hii hayatorudi nyuma. Uzao wako, familia yako haitorudi nyuma, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.